Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wakati Mreno alipoingia katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, akautawala ukanda ule kwa miaka 200 wakiongozwa na Vasco da Gama na wengine katika Wakristo wa Kikatoliki waliokuja kutoka huko Ureno, wakaivunja vunja miji ya Waislamu iliyojengwa na Waislamu. Aliwadhalilisha sana mababu zetu, mzungu huyu kafiri kawadhalilisha sana. Nchi za Ghuba kule ikiwemo Omani pia waliitawala kwa miaka mingi isiyopungua miaka 150 mpaka 190. Mfalme Al-Yarubi alipigana nao wale akawatoa katika baadhi ya miji. Waswahili wa pwani wakaunda kundi wafdu maalum wa wazee. Nikawatajia siku moja katika wazee waliotumwa kwenda Omani Muscat kwenda kuomba msaada, alikuwepo mzee mmoja akiitwa Kubwa wa Mwamzungu. Kabila gani mzee huyu? Mdigo. Na mzee kajibu haraka haraka, Mdigo, Kubwa wa Mwamzungu. Historia imeandika ni katika watu waliotumwa kwenda Omani Muscat ili kuja kupambana na Mreno. Mfalme aliwaahidi na akawaambia, wakaingia mikataba, tukimuondoa sisi tutachukua hii miji itakuwa chini yetu. Wazee wakasema sawa, maadamu nyinyi Waislamu, nchi zao. Mreno ndio Mkristo wa kwanza kuja. Mreno Mkristo wa kwanza kuja. Waislamu walikuwepo tangu huko. Alipokuja mwanachuoni mmoja akiitwa Al-Mas'udi, alifariki mwaka 445 Hijiria, miaka 1000 iliyopita. Alikuja akafika kwenye kisiwa chaitwa Kambal, akasema nimewakuta watu wake wengi ni Waislamu, watakallamuna bizinjia, watu wake wengi ni Waislamu na wanazungumza Kibantu. Akataja majina ya Kibantu pale, viazi vikusu, kilari, ishu na vitu gani, maneno ya Kiswahili. Tayari Uislamu uko zaidi ya miaka 1000. Kambal linasadikiwa kuwa ni Pemba. Alikuja Ibn Batuta 1300 miladia, akaikuta Kilwa, akaikuta Mombasa, akaielezea. Mreno hajaja. Pamoja na kuja kwake na mizinga, alikaa miaka 200, hakumritadisha hata mtu mmoja. Wazee walikataa na wakaomba msaada, na Mreno alishindwa. Pamoja na waliomba msaada Omani, waliomba msaada pia Uturuki. Kina Amir Ali Bey walikuja huko na manuari zao, wakawapiga wale, wakakimbia, wakarudi tena. Ndipo walipokuja sasa, walipokuja Waarabu kutoka Omani. Sasa wale Waarabu hawakuja kuvamia, wazee waliwaita. As-Sayyid Said bin Sultan Al-Busaid aliitwa na wazee. Mnaelewa ninachokizungumza? Wazee ndio walimuita. 1804 Mreno alitolewa, utawala wa Kibusaidi ukasimama, na Sayyid Said bin Sultan akahamisha makazi yake rasmi pale Unguja mwaka 1832. Akatawala Zanzibari, ambayo Zanzibari si Unguja na Pemba bwana, ina mipaka yake mpaka Somalia, Banadhiri huko, mpaka chini Sofala, mpaka huko mashariki ya Kongo, yote ilikuwa ni Zanzibar, daula Zanzibar. Aliitawala kwa miaka 54. Al-Busaid ametawala miaka 160 katika mwambao huu, mpaka walipokuja Wajerumani, wakaja Waingereza, wakaja Wataliano, na walikuja wao kama watawala na wakoloni waizi, na wakaja na wamishionari. Na historia yaonyesha wazi tu, kwa sababu wamishionari wakawa wako chini ya wale wakoloni. Wazee wetu walipodai uhuru katika nchi hii, makanisa mengi yalimunga mkono mkoloni. Ni Waislamu ndio walipigania uhuru wa nchi hii. Au nasema uongo? Ni kweli. Lakini baada ya kupata uhuru wao wakapata nafasi. Dr. Sivalon katika kitabu chake kile Kanisa Katoliki na Siasa ya Tanzania Bara ameeleza, sisi tunayajua. Kitabu mimi ninacho na nimekisoma sio mara mbili wala mara tatu, nakirudia tunakirudia tunakirudia tu. Naona tumeliwa namna hii. Sisi sio raia wa daraja la pili, eh? Lakini nawaambia Waislamu wenzangu, tubadilikeni, tuipende dini yetu, tuishike dini yetu kweli kweli. Mtu asituchezee katika dini yetu. Tuisome dini yetu, tuifuatilie, tujifunze, tusidanganyike na mtu yoyote.